Miguna. Nina furaha sana kwa kusikia vijana wenzangu vile wanavyozungumza, maana kila mmoja yuaruhusiwa kuzungumza na kutoa maoni yake.
Magi mkawala mora yero ka joka mang'eny.
Ila kwangu mimi, mwanzo ningelipenda kukumbusha kila mmoja ambaye yuko
Magi mora keto joka mang'eny pako sirikal.
An bias.
kwamba usiweke nini siasa kwa roho. Na hapa hivi kila mmoja, sisi wote ni marafiki.
Idwaro siasa.
Unapozungumza, zungumza ukijua kwamba hii ni siasa, kwa sababu hata huyu mtu ambaye unampigania baada ya hapa, yeye ana ulinzi, analindwa na kuna vile analindwa. Wewe unashikwa hapo ovyo ovyo kila mara, lakini ukija hapa unazungumza kufurahisha wale wengine. Hiyo kidogo ambayo unayo hapa pengine wapewa, hiyo ni ya kwako. Kila mmoja anajisimamia maishani mwake.
Ha?
Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi, hii nchi ni nchi, hii nchi ni nchi yetu sisi sote. Hakuna mtu yeyote ambaye ni bora kuliko mwingine. Kwa hivyo unapozungumza hapa, usituletee siasa ya Ujaluoni, usituletee siasa ya Uluyani.
Kabisa.
Zungumza siasa ya taifa, zungumza siasa ambayo ina manufaa na kusaidia kila Mkenya.
Kabisa. Mikono, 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 mikono.
Kwa hivyo vile unavyozungumza, inafaa pia ujiangalie ni nini ambayo unayozungumzia. Hii nchi sasa hivi tunavyozungumza, tunaongozwa na mtu ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Yeye ndiye rais na yeye ndiye mtu ambaye yuko kwa kiti.
Tunajua hiyo.
Wewe unapodharau rais ambaye yuko kwenye kiti, ni kama wewe umechanganyikiwa, kwa sababu rais yuko pale kwenye kiti, ni majukumu kwa kuongoza, na alipewa nafasi ya miaka 5. Kwa nini usingojee amalize miaka yake ndio uchague yule ambaye anaweza ongoza vile unavyotaka? Mimi nawaambia Wakenya wenzangu, hii nchi lazima tuwe na heshima na tuheshimu kila mmoja. Mambo ya kuzungumza, mambo ya kuchochea Wakenya wenzetu hatutaki. Kuna Wakenya wengine ambao hawapendangi amani.
Ken.
Kuna watu ambao wamezoea maandamano kila mara, ndio maana wakiona kwamba kuna maandamano wanakuja hapa kuchochea ili waweze kupewa kulipwa.
Wachni dwaro ni kendo pesa koi gi.
Sisi tunawaambia wenzangu, sisi tuliondoka katika mambo ya Gen Z na tukaomba tuwe na amani. Hiyo amani tumekuwa nayo, ndio wengine wamekataa tusiwe na hiyo amani. Mimi nakuambia Kenya hii, mimi nasikia mnazungumza hao wengine wote, lakini mimi nataka niwaambie.